Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwa wale ambao waliombaya mtume tahta shajara. Wa'adakumullahu, Mola wetu anasema amewaahidi nyinyi, na ahadi hii mwanachuoni Ibn Uthaymeen anasema kwamba yashmulu kullu ghanimatin wa'adakumullahu maghanima kathiratan, Mwenyezi Mungu amewaahidi nyinyi kupata ngawira nyingi mno, ta'khudhunaha, ambazo mtazichukua upande wa maadui, kwa sababu ni miadi ambayo Mwenyezi Mungu katoa. Wayashmulu kullu ghanimatin ghanamaha almuslimina, na ngawira hii, aya hii inakusanya kila ngawira ambayo Mwenyezi Mungu amewatunuku kuwapa Waislamu ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kusimama kiyama. Basi Mwenyezi Mungu akatoa ahadi hiyo. Ibn Uthaymeen anasema hivyo, faajjala lakum hadhihi, akawafanyia haraka Mwenyezi Mungu kuwapa ghanima ya Khaybar kabla kutokea muda wake. Basi Mwenyezi Mungu kawafanyia haraka. Ziko nyingine pia Mwenyezi Mungu atawapa ukitoa hiyo. Wakaffa aidiya nnasi ankum, na akaizuia mikono ya watu makureshi makafiri, kaipiga block, ingawa wameazimia kuja kukupigeni, lakini Mwenyezi Mungu kawazuia. Walitakuna ayatan lilmu'minina, na jambo hilo la kuchukuliwa ngawira pasina kutokea mapambano yoyote yale, kila kafiri anapojaribu kutaka kuinua mkono au kusema, basi Mwenyezi Mungu kamzuia. Hii iwe ni kama hoja maalum kupatikana mambo hayo, kuzuiliwa waumini wasipambane na makafiri, na pia vile vile makafiri kuzuiliwa wasinyoshe mkono wao kumnyoshea Muislamu yoyote yule. Hii kwa hakika ni hoja maalum, ni dalili ya wazi ya kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alqahiru fawqa ibadihi, kwamba yeye ni mteza nguvu, ni muweza juu ya waja wake ambao kamiliki wote. Hakuna yoyote atakayekurufuta wakati Mwenyezi Mungu atasema jambo au ataamua jambo. Wayahdiyakum siratan mustaqima, na amefanya hivyo Mwenyezi Mungu ili kukuongezeni njia ambayo imenyooka sana. Wa ukhra, na ziko ngawira nyingine pia, lam taqdiru alaiha, hamjazipata bado, lakini Mwenyezi Mungu akatoa miadi ya kwamba mtazichukua nazo. Qad hata Allahu biha, Mwenyezi Mungu amezizunguka hizo kuzitambua kwamba iko siku ukifikia muda wake basi mtakuja kuzichukua. Nyinyi hamzijui, lakini Mwenyezi Mungu yeye anazifahamu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Walau qatalakum alladhina kafaru, na hata kama watajaribu, kama labda waseme kwamba na sisi hapana, haiwezekani kuchukuliwa mali zetu sisi hapa, mateka, vipando, silaha, haiwezekani. Kama aseme waingie kwenye mapambano hawawezi. Lawallau al-adbara, basi wangalikimbia mbio. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, kisha katika kukimbia kwao na katika kuingia katika mapambano hawatompata atakayesimamia jambo hilo la kuwalinda, atakayesimamia jambo lao, awapange wanajeshi kwamba nyinyi mstari huu mtakaa hapa, na nyinyi kundi la pili mtamnyemelea nyemelea Muhammadi, na nyinyi hapa kama kutakuwa yuko Abu Bakari pale, basi nyinyi mtadili naye na kundi lake. Hawatoweza kufanya hivyo kwa sababu hawatompata kuweza kupanga mambo yao, wala nasira, wala wakuweza kuwatetea, kuwanusuru na janga lile, adhabu ile, kwamba wasipate mashaka hayo, wasipate matatizo hayo. Sunnatallahi, huo ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu. Kinamna gani? Mwenendo wa Mwenyezi Mungu kuwapa ushindi waumini watakapokuwa tayari. Qad khalat min qablu, mwenendo kama huo umekushapita tangu zamani huko katika mataifa yaliyopita nyuma.
Basi Mwenyezi Mungu kaonyesha uwezo wake, kaonyesha nguvu zake kwa kila asokuwa anamthamini Mwenyezi Mungu huyo, basi anawapa ushindi waumini. Ndiye mwenendo wake tangu zamani ila an taquma saa, mpaka kusimama kiyama. Basi mwenendo kwa hivyo, walam tajida li sunnati llahi tabdila, na wala hutaukuta mwenendo wa Mwenyezi Mungu unahitaji pahala labda kurekebishwa, kwa sababu unakwenda sivyo. Viumbe waumini wanahilaki tu, pametolewa ruhusa kwamba Mwenyezi Mungu yeye atanusuru waumini na kuwadhalilisha makafiri. Mbona tunaonewa ovyo? Basi kwa namna hii itabidi mwenendo wa Mwenyezi Mungu badilishwe kabisa, au katika maumbile labda pengine aliyompa mtu ilielekea hapa amuumbe kadhaa. Kwa mimi nilivyo hapa, ilielekea Mwenyezi Mungu aniumbe nikiwa na rangi nyekundu kabisa, aniumbe nikiwa mnene, nikiwa mrefu, nipendeze zaidi, hakadha. Mwenyezi Mungu hivyo alivyoamua ndo kaamua. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, na wala hutaukuta mwenendo wa Mwenyezi Mungu katika nukta yoyote unahitaji kwamba labda kurekebishwa. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kazuia mikono yao ankum, isiyofike nyinyi. Kila wakitaka kuinua silaha makafiri Makoreshi, basi Mwenyezi Mungu kawazuia, hawawezi. Kwa nini? Iliko jambo. Wa aidiyakum, na pia nyinyi waumini, Muhammad na wenzio ameizuia mikono yenu anhum, isiwafike wao, bibatni Makkata, katika bonde la Maka, katika nchi ya Maka pale pahala amezuia Mwenyezi Mungu mkono wa kila mmoja katika makafiri na upande wa waumini. Kwa nini awazuie makafiri wasifike mikono yenu? Kwa nini akazuia Mwenyezi Mungu mikono ya makafiri haiwezi kuwafika nyinyi? Ni kwa sababu ya kuwaneemesha. Hii ni neema kubwa sana. Na kwa nini pia akazuia Mwenyezi Mungu mikono yenu msiwatese, msiwaue, msiwafukuze, msiwapige? Kwa nini kazuia? Kwa sababu ametega kwamba kuna wengine mule watasalim amri wataslim, na kuna wengine katika migongo yao watatoa waumini. Ndiyo Mwenyezi Mungu kawazuia hata nyinyi msiwapige makafiri kwa sababu hiyo. Min ba'di an adhfarakum alayhim, baada ya Mwenyezi Mungu kuwapa ushindi nyinyi, kuwazidi makafiri, hawana pa kwenda. Sasa ilibidi Mwenyezi Mungu azuie nyinyi na wao pia vile vile kusiwe na mapigano, mchukue ngawira tu basi. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na Mwenyezi Mungu amekuwa kwa yale mnawafanya Mwenyezi Mungu anaona, ana uoni wa hali ya juu. Alipotamka Mwenyezi Mungu, wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha ay min alfutuhati alislamia, Mwenyezi Mungu katoa miadi ya kwamba nyinyi mtafungua miji ya kikafiri, mtaileta katika miji ya Kiislamu, itakuwa ni miji ya Kiislamu. Allati, ufunguzi ambao wasalat al-Andalus, ilifika mpaka katika miji ya Spain, miji ya Ulaya, Barcelona kule. Wao wachezaji mpira Barcelona hawa, miji yao kwa hakika ilikuwa ile ni miji ya Kiislamu, na kuna vyuo vya Kiislamu, na kuna jamia za Kiislamu, na kuna vituo vya Kiislamu katika miji ile. Usione kwamba leo sasa hivi kuna wachezaji mipira mingi, Mwenyezi Mungu atambulikani, lakini miji ile yote ilikuwa ni miji ya Kiislamu hakadha. Lakini al'an asbahat kanais, lakini sasa misikiti au vyuo sasa hivi imekuwa imepinduliwa baada ya Waislamu kushuka katika hadhi yao, miji vyuo vile vikageuzwa kuwa ni misikiti. Almasajidu asbahat kanaisan, misikiti imekuwa sasa ni makanisa, hatambulike tena Mwenyezi Mungu pale, baada ya kuwa ilikuwa Kutuba miji yote hiyo ya Ulaya ilikuwa ni miji ya Kiislamu kabisa kabisa, na wametoka wanavyuoni kama kina al-Imam al-Qurtubi na wengineo. Tayib.
Faajjala lakum hadhihi, ay akafanyia haraka Mwenyezi Mungu kabisa ghanimata Khaybara, kupata ngawira za vita vya Khaybar. Wakaffa aidiya nnasi ankum, ay aidi alyahudi, Mwenyezi Mungu alizuia mikono ya Mayahudi haithu hamu bilgharati, wakati walipoazimia sasa kumhujumu ala buyuti as-sahabati, walipoazimia sasa, kwa vile hapa masahaba ashaondoka hapa, basi hujumu majumba yao masahaba. Wakifika pale masahaba waone kwamba nyumba yake mtu haipo, watoto wake hawapo, wa fiha azwajuhum, ilhali ya kuwa ndani ya majumba yao waume hawapo masahaba, humo majumbani wameacha wake, wa auladuhum, na wameacha watoto wao, wa amwaluhum, na mali zao pia vile vile. Kwa hiyo Makureshi Mayahudi pale wakaazimia, twendeni, hata kitoka huko basi akija hapa kama wamekwenda zao Maka huko, wakija hapa Madina wasikutie hata jambo moja, wasikute mke, wasikute watoto, wasikute mali, wasikute majumba. Lakini biqudrati man la yaghfal wala yanamu, kwa uwezo wa yule ambaye asighafilika wala salala. Kana bima ya'maluna muhita, amekuwa kwa yale ambayo wanayapanga wanafanya, amezunguka yote. Fasarafahum mullahu anhum, Mwenyezi Mungu akapindua, akawageuza, kabadilisha, kapoteza. Walitakuna ayatan lilmu'minina, na hapa sasa ipatikane kuwa ni hoja kwa wale waumini wazidi kumkubali Mwenyezi Mungu zaidi pale anapokuneemesha Mwenyezi Mungu jambo. Mathalan, uko safarini, uko maporini huko, pengine mzigo ushakuzidi, Mwenyezi Mungu akakuletea mtu pale akakusaidia, hukutarajia. Kwa nini akufanyia hivyo? Anakufanyia hivyo uzidi kumwamini yeye, uzidi kumtegemea yeye, uzidi kumshiba yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu si jambo la kawaida, ulikuwa hulitegemei. Tilka sarfatu, kwa hakika kuepusha huko, allati surifa alyahudu almutaamirina anil a'dai, ambao wameepusha Mayahudi juu ya kuwafanyia njama na uadui waumini, ala iyali sahabati, kuwafanyia uadui na njama wale watoto wa masahaba, wenyewe hawapo waume, hawana habari. Wahum ghuyabun, wakiwa wenyewe waume masahaba wako mbali kabisa, wako zao Maka huko, fil Hudaybia au Khaybara, aya wenyewe hawapo, lakini Mwenyezi Mungu anatawalia. Annasu fi ibadatihim, watu wako katika ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu fi qada'i hawaijihim, na Mwenyezi Mungu yeye ameshughulika juu ya kutekeleza, juu ya kutatua shida za viumbe wake. Wao wako katika ibada, yeye yuko katika kushughulika kutatua shida zao, wenyewe hawana habari. Hivi kwa yoyote atakayekuwa tayari, si kwamba masahaba tu, hapana, kwa yoyote katika Muislamu atakapokuwa tayari, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kutatua shida zake, ikiwa yeye yuko katika jambo la kumwabudia Mwenyezi Mungu huyo. Wahum ghuyabu, na wao masahaba wakiwa wako mbali kabisa, wameacha nyumbani watoto na wake. Fil Hudaybia, wao wako Hudaybia kwa Makka au Khaybara. Ayatan, hilo jambo kwa hakika pekee ni hoja ya wazi. Yastadilluna biha, wanaitolea hoja, wanachukua dalili juu ya hilo, ala kalaati llahi, juu ya hifdhi ya Mwenyezi Mungu, wa himayatihi lahum, na kuwahame, kuwalinda kwa hifadhi. Fi hudurihim, anaohifadhi Mwenyezi Mungu masahaba hao wakiwa wapo mjini pale, wako Maka pale, wa maghibihim, na hata wakiwa wako mbali, basi Mwenyezi Mungu anachukua nafasi ya kuhifadhi, kuweka askari sehemu zote za kimalaika. Hawezi kufika adui yoyote pale kwa ajili ya kwenda kuhujumu watoto au wake. Mwenyezi Mungu anahifadhi.
Wayahdiyakum siratan mustaqima, ay tariqa, awaongoze Mwenyezi Mungu njia fitawakkuli, katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anafanya haya ili kuwaelekeza zaidi katika jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu yeye zaidi, watafwidhi ilaihi, na kujegemeza mtu kwa Mwenyezi Mungu huyo, fil huduri wal ghaibi, wakati mtu yupo mtaani na wakati ambapo yuko mbali, azidi mtu kumshiba Mwenyezi Mungu, ndo maana anampa mambo kama haya. Walghibati la wijaji fihi, utegemeaji ambao na uegemezaji ambao la iwijaja fihi, hakuna labda mtu kuyumba yumba tena, ila kunusuriwa mtu pengine hali yake yanauma, ukatokea msaada wa ghafla pasina kutegemea, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia haya ili tena isijefikia pahala ukayumba yumba tena, kwa kuwa maradhi yamechukua muda mrefu, au pengine umasikini mtu umemchukua muda mrefu, akawa kila kimuomba Mwenyezi Mungu haoni ndani, hapewi anavyohisi yeye. Basi Mwenyezi Mungu paka pahala anakutetea, anakuondoa katika shida ya ghafla, anakupeleka hivyo ili usiyumbe pahala, isifikie wakati tena bora wenzangu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na mimi hebu washanishauri siku nyingi, nilikuwa nasamili, imani bado ipo, lakini mbona mambo yanataiti, mbona mambo yanakuwa magumu. Hakadha inatokea hivyo mpaka katika mwezi wa Ramadhani, unamwambia bwana Muislamu usiende huko, lakini hapa mimi nilipokwenda kwake mbona mmepoa mguu. Hakadha ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu anamwendea mpiga ramli, anamwendea mchawi, na huko anasali, anamachilia mbali Mwenyezi Mungu kwa mtihani ambao kampa. Basi Mwenyezi Mungu anakufanyia hayo ili uzidi kumtegemea zaidi na mambo yako egemeza kwake yeye katika wakati ambapo upo na wakati ambapo hupo, uegemezaji ambao usiwe tena unayumba yumba unateswa na wengine. Tayib, wa ukhra lam taqdiru alaiha, ay wa maghanima ukhra, na ngawira nyingine Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwapa nyinyi, lam taqdiru alaiha, ambazo nyinyi hamjazipata bado, inategemewa kwamba mtazipata baadaye katika siku za mbele. Wa hiya ghanaimu Faris warum, na ngawira hizo ni ngawira ambazo mtazipata kwa watu wa Roma kule na watu wa Fursi, Wataliana wote na Wairani wote mtakuja kuvuna ngawira zao, lazima mtawashinda siku moja, kwa sababu hayo ndiyo mataifa kwa wakati ule yalikuwa yanatesa duniani. Katika mataifa yenye kukubalika duniani, yenye kujulikana duniani ni Muirani na Mtaliana. Hao ndio waliokuwa jogoo kwa kipindi hicho. Basi mtakuja kuondoa, mtakuja kuangusha na mtachukua ngawira zao.